Idadi ya watalii wa kigeni waliokuja Tanzania milioni 1.8, sawasawa na asilimia 95. Idadi ya watalii wa ndani kwa mwaka milioni 1.9. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika.
Baraka, leo naenda kuzungumzia mradi gani?
Kutoka sekta ya afya mpaka sekta ya uchukuzi na mawasiliano.
Aya, karibu sana, simama hapa katikati.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Kwa majina naitwa Profesa Baraka na umri wa miaka 7. Nasoma darasa la pili. Shule yangu inaitwa Lasting Blessing School. Niko hapa kwa ajili ya kutaja miradi iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan. Naanza na sekta ya afya. Kupungua kwa vifo vya wajawazito na watoto, ongezeko la vifaa tiba vya kisasa, ongezeko la hospitali zinazotoa dharura, ongezeko la vitanda vya kulazia wagonjwa mahututi ICU, ujenzi na uboreshaji miundombinu hospitali, kuimarika kwa upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya. Sekta ya uchumi. Uchumi wa Tanzania imekuwa kutoka asilimia 4.7 hadi 5.1. Makusanyo ya kodi kwa mwezi kwa trilioni za shilingi 3.05. Mapato ya ndani kwa trilioni za shilingi. Mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 hadi 3.8. Sekta ya utalii. Idadi ya watalii wa kigeni waliokuja Tanzania milioni 1.8, sawasawa na asilimia 95. Idadi ya watalii wa ndani kwa mwaka milioni 1.9. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika. Mapato sekta ya utalii ni bilioni 3.37. Sekta ya kilimo, ukubwa wa bajeti kwa bilioni za shilingi. Uzalishaji wa mbegu bora kwa tani. Thamani ya mauzo ya kilimo nje ya nchi ni bilioni 2 hadi 2.3. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano. Rais Samia kaboresha mawasiliano, sasa hivi hamna mitandao kusumbuka mara kwa mara. Asanteni sana.
Ewai.
Hebu rudia tena jina lako.
Kwa majina anaitwa Profesa Baraka.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja kumpongeza, alishampa zawadi tayari, akapata nyingine kutoka kwa mkurugenzi wa Trust St. Patrick. Asante majaji.
Profesa Baraka, majaji kwa pamoja wamekubaliana kwamba unastahili kuingia raundi ya pili. Hongera sana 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 sana. Njoo hapa, sogea hapa hivi. Sogea mpaka hapa kwangu. Sasa wakati unasubiria raundi ya pili, nenda kanywe soda, sawa eh? Haya. Hongera. Amen.
Mheshimiwa Naibu Waziri anampa tena zawadi nyingine.
Hatari. Good boy.
Bwana, naona kila mtu pale anafungua pochi. Profesa, katibu wa vijana Masud, UVCCM Arusha mjini naye ameweka zawadi pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani mstaafu.
Aliye barabarani ndio anayepewa lifti. Kwa hiyo tutoke nyumbani twende barabarani, fursa ni nyingi. Fursa za Mama Samia na lifti za Mama Samia ni nyingi. Huyu mtoto kwa alichokifanya hapa, nimejadiliana na mkurugenzi hapa, tutashirikiana apate tiketi ya kwenda nchini China katika timu ambayo mkurugenzi ataenda nayo. Walikuwa wamefunga dirisha, lakini huyu ataenda China katika kipindi hiki. Na taratibu zote sasa tunakuja huko Wizara ya Mambo ya Ndani, hasa uhamiaji, msitukwamishe, apate passport haraka sana. Na mheshimiwa, bahati nzuri tunaye governor, Mheshimiwa DC, process zianze mapema sana, apige leo passport size, apate passport yake haraka sana, aende China. Huyu ni bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujua miradi aliyoifanya Dr.
Asante.
Samia Suluhu Hassan. Asante.
Makofi sana kwa mheshimiwa.
Kesho mama ataenda naye immigration kwa usaidizi. Mheshimiwa DC, nani mkuu wetu wa immigration wa wilaya wa mkoa aje ofisini kwako, na wewe uende na huyu mtoto ofisini kwake na mama yake pale pale, process za passport zifanyike, aende nchini China kama sehemu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuappreciate michango, lakini pia kazi kubwa aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeona uwezo wake. Watanzania wote karibuni kwa Samia Challenge, you know. Mambo ndio yameanza, itaenda nchi nzima na tunatarajia Mungu akipenda Dr. Samia Suluhu Hassan ataishuhudia mashindano ya kitaifa sasa tukifunga tukihitimisha pale Dodoma, na mimi nitakuwa mmoja wa washindani. Asante sana.
Samia Challenge.
Yes, I know.
Asante sana.